Alafu si mnajua TikTok na hate, but I think niligrow pia na hate.
Ni sote kwa kuchukia.
Yo, unajua mi nilikuwa nimezoea kufanya like sisimamangi, like lip sync nilikuwa nakaa nawaonyesha tu like my face, 'cause content iko tu hapa, haiko huku chini. So the time nili accept collaboration na a certain studio in Kiambu, so ilibidi tu nimesimama juu ni picha picha, huwezi pigwa picha nusu.
Umesikia haiko
Oh, sure.
So ilibidi I accept the collaboration. Sasa the first time I posted my picture nikiona, ulikuwa ushaiona nimesimama? We uliteremka huko chini.
Yeye alitafuta.
So after hate, I think hate ndo ilifanya pia nikapata followers. Nilikuwa napata like followers 5000 a day. Like siku moja hivi, very fast. So account yangu ili grow last year.
So walikuwa na kuhate juu.
Yeah. Nilikuwa account ilikuwa dormant, like ni ile unapostingi tu, I grow. Ushaona ile account iko dormant, I grow, uko tu hapo.
So watu walikuwa na kuhate juu.
Oh, leo leo unapata uko 1001, kesho kesho ukirudi 9 998.
Kesho 99. Yeah, uko hivi.
Waona umekuunfollow.
So like you're not growing.
Eh.
So nika like my mom was like, "Take it, like fanya hiyo collaboration kama ni hiyo," 'cause nilikuwa nimesema my account itakuwa tu hivo, like sitakuwa nasimama, ni passport, twende twende hivo.
Ni passport.
So nikasema acha tu nisimame. The time nilitumia hizo picha, I decided to post, yeah, like comments more than 1000 hate.
Oh, ulireceive ile kitu nani kababa.
So people are like, People are like, "You are a Luo, but body shape yako ikai a Luo girl."
Love sana.
Unajua wana expect like a Luo girl ni mkavi, vitu kaa hizo.
Si
So
Chavi.
understanding.
thank you. So I think hate ilianzia hapo.